Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana hapa kwenye jumba la mabingwa. Leo hii ni nafasi ya kipekee, ni kipindi cha kwanza kwa mara ya kwanza The Gunners TZ tunaenda hewani kwa mara ya kwanza, na yote ni mara baada ya Arsenal the Gunners kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka nchini Uingereza. Mimi ni Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi, na ninaye Yusuf Katalambula.
Yes.
We are Arsenal.
We Arsenal.
Bwana. Bwana vipi?
Freshi.
Tuko vizuri bana.
Namshukuru Mungu.
Kwanza tuanze kwa kupongezana bwana.
Ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu sana
Ya tulisubiri sana, lakini kuna mengi ambayo tumejifunza kupitia hiki ambacho tunakiona hivi leo.
ya Kabisa, na of course kwa umri wetu sisi vijana, huu ndio ubingwa ambao tunausherehekea.
Yes. Yep. Sahihi. Yes.
Inawezekana Arsenal mara ya mwisho kuchukua ubingwa wa ligi kuu tulikuwa bado mabwana wadogo ya, sio rika lile la na unajua hata mitandao ya kijamii haikuwepo eh?
Yep. Yes, sahihi. Yeah. Haikuwepo, sahihi.
Kwao lilikuwa sio rika lile la kufanya shamra shamra, lakini hivi sasa tunaweza tukasema kwanza ndio nadhani Arsenal ndio timu pekee ambayo inasherekea kweli ubingwa.
Yeah.
Kwa maana ipi?
Yes. Yes.
Mara ya mwisho Arsenal kuchukua ubingwa ilikuwa 2004 msimu huo, si ndio?
Yes, unbeaten, yeah.
Ya ile The Invisibles, na safari hii Arsenal inachukua ubingwa ikiwa kama timu kubwa.
Yes. Yeah.
Hapa katikati ilichukua Man City, si ndio? Lakini tunafahamu Man City haina vibe hiyo.
Yes. Liverpool,
Man City ina mashabiki wengi ambao
timu ndogo. Yeah. Wengi ambao wamekimbia shida walipokuwepo.
mchele mchele, ina mashabiki wepesi, mteke mteke, mpeche mpeche, sawa.
Mteke mteke. Sahihi. Yeah.
Lakini tulishuhudia Liverpool, Liverpool nao walikuwa na ukame wa muda mrefu ya, lakini unajua Arsenal ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu kutokana na namna ambavyo ilikuwa inamaliza wa pili wa pili na ina muda mrefu haijachukua ubingwa wa ligi kuu.
Yes. Sahihi. Yep. Sahihi.
Kwako wewe ukiwa kama shabiki wa Arsenal, kwanza tuanzie hapo, the expressions, feeling ulionayo hivi sasa, Yusufu Katalambula yuko kwenye anga la ngapi la furaha?
Yeah. Yes. Nikisema nielezee nina furaha kiasi gani, siwezi nikapata maneno sahihi ama siwezi nikaelezea, lakini binafsi nipo kwenye kilele cha furaha ya hali ya juu sana. Yaani furaha ambayo nipo nayo hivi sasa, kama atakuwepo mwanasaikolojia, kitu pekee ambacho anaweza akanishauri ni siahidi wakati huu na wala nisiahidi kwa wakati huu, kwa sababu nadhani nikiahidi naweza nikaahidi kitu ambacho kikawa kikubwa zaidi, lakini furaha ambayo nipo nayo sidhani kama nilishawahi kuwa na furaha kama hii hasa katika matukio ya kifootball. Of course Arsenal imetufunza vitu vingi sana, imetufunza subra, kwamba ukisubiri basi kuna mazuri ambayo unayapata, lakini Arsenal pia imetufanya tuwajue maadui zetu, lakini Arsenal imefanya tuwajue ni kina nani ambao wanaweza kawa na wewe nyakati zote, kwa maana nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Lakini pia Arsenal imetufanya tuwajue ni watu gani ambao ni sahihi wa kuweza kuwa nao katika jambo moja na mkafika. Nazungumza mashabiki wenzetu wa Arsenal ambao tulikuwa nao, kuna wengine tunasema mashabiki plastiki ambao wakati ama nyakati zote walikuwa wakisema vibaya timu. Kuna kauli ambayo ilikuwa ikisema kwamba hauwezi ukachukua ubingwa ukiwa na kocha Mikel Arteta, lakini kuna wakati ilifika hatua akasema Arsenal bado. Nakumbuka pia kauli ya Patrick Evra, beki wa zamani wa Manchester United, alisema Arsenal ni kama Netflix, kwa maana kila siku unasubiria msimu ujao itakuwaje. Lakini Yote tumeyavumilia, tukakubali kubaki na timu yetu, tukaamini trust is a process, lakini leo hii tunaona kile ambacho tumeweza kukipata. Na nikinukuu kauli ya mwisho ambayo alizungumza Mikel Arteta, kwa maana msimu uliopita alisema kwamba tulikuwa tuna phase 5 na msimu uliopita tumekamilisha phase 5, kwa hiyo msimu ujao ambao ndo huu tunaanza sasa kuchukua makombe. Hiyo kauli ilinifanya mimi niamini kwamba tunaenda kuwa na msimu bora na imetimia. Leo hii we are champion.
Leo hii we are the champions.
Yes.
Bwana, kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa, sisi ambao tuko hapa tupo kama marubani, ama naweza kusema manahodha ambao tunakuongozea jahazi ama ndege hii ama usafiri huu. Sisi ni mashabiki lia lia, kindakindaki. Neno lingine lipi la kujazia hapo?
Kinaga ubaga.
Kinaga ubaga.
Die hard.
Kupika na kupakua.
Kabisa. Yaani sisi ni wale mashabiki wa Arsenal ambao hatuwezi tukaizungumzia baya hadharani.
Die hard fans.
Ila tukikaa wenyewe ndo tunasema hapa kocha anatuzingua, hapa anatuzingua. Lakini hatuwezi tukazungumza hadharani kwamba kuna shida hii, kuna shida hii.
Ni kweli, ni kweli.
Hatuna hiyo mioyo sisi.
Ni kweli, na of course kwa sababu timu yetu imetupitisha kwenye nyakati nyingi za kuvumilia.
Of course, yes.
Msimu upi huwezi kusahau kwenye tangu Arteta amechukua timu?
Kwa maana ambao nilikuwa na matumaini alafu ikashindikana.
Wowote, yani kwa namna yoyote, lakini msimu ambao I say Arteta siwezi kumsahau msimu huu.
Nadhani ni msimu wa mwaka 2022/23 wakati ligi inasimama kwenda World Cup. Ule msimu katika maisha yangu sitokuja kusahau kwa sababu tulikuwa tunaongoza kwa takriban pointi 13 kama kumbukumbu zangu zipo vizuri. Alafu ikatangazwa kwamba ligi zote zitasimama kupisha World Cup, kwa maana kombe la dunia likiisha msimu utarudi. Mimi pamoja na wenzangu kwa wakati nilipokuwa naishi zamani, kwa maana Mbagala, tulikuwa tuna sehemu Bandaumiza ambapo mara nyingi huwa tunaangalia mpira. Kwa hiyo tulijiorganize na wenzangu tukatengeneza mabango, tukabandika kote kwamba Arsenal bingwa na kadhalika, tukaandika maneno mengi ya karaha kwamba msijisaulishe, tunaenda kombe la dunia, lakini tukirudi lazima tuchukue ubingwa, tunawakela na kadhalika. Maneno yalikuwa mengi sana, picha zilikuwa nyingi, tulibandika mistimu mingi sana hadi watu wakawa wanatuchukia. Kombe la dunia limerudi, tukaanza kupoteza baada ya kuumia Thomas Partey. Timu ikaanza kushake. Kuna wakati tukawa tunamkosa Martin Odegaard, kuna wakati tukawa tunamkosa William Saliba, ikaenda tukawa tunapoteza tunapoteza, ikafika hatua zikabaki pointi 6. Kwenye hizo pointi 6 kulikuwa na kiporo cha Manchester City, kwa maana tulikuwa tunacheza naye leo, alafu tunaenda mechi kama mbili tatu tunarudiana naye tena, zile sita zote tukaziangusha kwake. Tukaja tukatoa sare na Nottingham Forest. Man City akatangazwa kuwa bingwa kabla hata mechi tatu kama sio mbili kumalizika. Kwa hiyo ule ni msimu ambao sitokuja kuusahau. Na tangu msimu ule, msimu uliofuata, kauli ambazo watu walikuwa wanazizungumza ni kwamba mlibandika sana mabango, nyie tumewazoea na kadhalika. Hata wakati ule tunaongoza pointi takriban 8 ama 9 dhidi ya wanaotufuata kwa maana Manchester City na Liverpool. Watu wakawa wanatolea mfano msimu ule. Kuna msimu mliongoza hivyo hivyo mkabandika mabango, lakini hakuna ambacho kilitokea. Kwa hiyo kwangu mimi huu msimu umekuwa bora sana kwa sababu unaenda kunisaulisha kile ambacho kilitokea msimu wa mwaka 2022. Lakini nikikaa, ule ni msimu ambao nilipitia mengi sana magumu, kila watu ambao nilikuwa nakutana nao, kwa maana mashabiki wa Manchester United, mashabiki wa Chelsea na kadhalika. Wakati naelezea furaha yangu ya msimu huu, bado alikuwa ananikumbusha kile kitu, lakini tangu tulivyotangazwa kuwa mabingwa hapo jana, walau sasa kile kitu hauwezi kukisikia tena. Lakini ule kwangu ndio ulikuwa msimu ambao sitakuja kusahau.
Sawa sawa, basi mimi nina swali kwako. Ukiwa unaanza kuishambulia Arsenal, the Gunners, kwanza tuanze kuulizana, mara ya mwisho timu yako imechukua kombe lini? Arsenal tuna masaa machache. Tuna masaa machache tangu tuwe mabingwa. Wewe mara ya mwisho timu yako imechukua ubingwa lini?
Hasa wewe shabiki wa Man U.
Tujibu hapo kwenye comment. Bwana Katalambula Yusufu.
Naam.
Of course tunafahamu mashabiki wa Arsenal duniani kote, Uingereza,
Yeah, sahihi.
Afrika, si ndio?
Yeah.
Tanzania, Afrika Mashariki, tuko wengi sana, si ndio?
Yes.
Tunaanza kutambuana. Tumeona mlundikano umeanza kuwa mkubwa.
Na mashabiki wa Arsenal tunajijua, lakini sura mpya zimekuwa nyingi sana.
Sura, of course sura mpya zimekuwa nyingi sana na wengi wengi bwana hatukuwahi kuwaona hata na jezi.
Yes.
Wengi.
Wengi.
Lakini tuanze kutambuana sasa.
Ndio.
Tunatumia fursa na wakati huu kuanza kutambuana mashabiki wa Arsenal.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wewe shabiki wa Arsenal, tuandikie kwenye comment hapo, tutasoma comment yako hapa sasa hivi. Lakini hapa tunaanza kuwataja mashabiki wa Arsenal.
Yes.
Tunaanza na wale celebrities. Sasa kwa sababu ni wengi na wengine mashabiki hawa hatuwezi kuwataja wote mara moja. Kwa tuandikie hapo kwenye comment, bwana, mimi ni shabiki wa Arsenal kutokea wapi? Tutasoma comment yako hapa, tutatambuana.
Sahihi.
Si ndio?
Yes.
Tuma na maua yako, yani tueleze furaha ulionayo. Tutasoma comment yako hapa. Sasa Katalambula Yusufu, kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima, tunafahamu mashabiki wa Arsenal ni wengi na kuna wale ambao tunao na kuna wale ambao wametangulia mbele za haki.
Ndio. Yes. Sahihi.
Tunatumia fursa hii kutoa salamu za heshima kwa wale ambao wametangulia mbele za haki. Si ndio?
Yes.
Tunafahamu ni wengi. Si ndio? Tunafahamu ni wengi.
Yes.
Na hatuwezi kutaja mmoja mmoja, Lakini in a collective way tutapata sekunde kadhaa za kuweza kutambua mchango wao.
Mmoja mmoja, sahihi.
Tunafahamu kuna mashabiki wa Arsenal Tanzania, Kenya, Uganda.
Sahihi.
Kuna wale ambao waliwahi kuripotiwa kupoteza maisha Mara baada ya Arsenal kupata matokeo ambayo yaliwashtua, si ndio?
Sahihi. Very sure. Yeah.
Lakini tutumie fursa hii kuna gwiji shabiki ambaye kwa sasa hatuko naye na ni mmoja kati ya watu wakubwa kwenye ulimwengu wa habari nchini Tanzania.
Sahihi. Kabisa. Very sure.
Naongea hivi nikiwa na masikitiko makubwa. Tungependa kuwa naye, tungependa kuwa pamoja wakati huu, na najua mara ya mwisho wakati Arsenal inachukua ubingwa alikuwa na umri mzuri wa kutambua na kusherehekea, japokuwa ulimwengu ulikuwa hujafunguka kama ilivyo hivi sasa.
Sahihi.
Kwa maana ya mitandao ya kijamii.
Kijamii, yeah.
Kwa hiyo ubingwa ulisherehekewa, lakini si kama ilivyo hivi sasa.
Hivi sasa, yes.
Kwa hiyo na tunatumia nafasi hii kutambua mchango wa the late Buriani Charles
Hilary.
Umetutoka.
Sahihi.
Tungetamani kuwa pamoja hivi sasa.
Very sure.
Najua kuna mashabiki wengine wa Arsenal ambao na wao tuko nao hivi sasa. Wote tunatumia muda huu kuweza kuwakumbuka. Tungetamani tusherekee ubingwa ambao tumeusubiri kwa muda mrefu pamoja.
Yes, kabisa.
Lakini kwa kuwa hatuko nao hivi sasa, basi tupate sekunde kadhaa za kumshukuru Mungu kwa ajili yao na kuombea heri huko walipo. Na wewe ambaye unatutazama na unaweza ukaungana nasi kupata sekunde kadhaa za kutoa heshima ya kipekee kwa mashujaa hawa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Shukran sana. Asante sana kwa nyinyi ambao mnaendelea kufuatilia The Gunners TZ, eh?
Yeah, The Gunners TZ.
Tuko hewani, Tunaendelea kurindima.
Tupo hewani.
Sasa tumeshatoa heshima za kipekee kwa mashujaa, majemedari, miamba.
Miamba.
Ehe, sasa tunaenda kutambuana mmoja baada ya mwingine. Sasa tutaenda na utaratibu huu. Kwa wale celebrities, kwa wale ambao tunafahamiana maarufu, si ndio?
Ndio.
Tunaenda kutajana hapa. Maana tumegundua Arsenal wamekuwa wengi ghafla. Sawa.
Yaenda wapi?
Kwa heshima na taadhima, tunaanza na gwiji, rais, si ndio?
Ndio. Ndio.
Uzuri bwana, kwa upande wa Arsenal kidogo kumekuwa kwa upande wa Arsenal, Arsenal timu moja, lakini kwenye urais hapo kidogo kumekuwa kuna pande ambazo kila moja inajitambua kama rais, si ndio?
Yes.
Lakini sisi kwa heshima tunawatambua wote kama marais.
Marais, yeah.
Magwiji hawa. Napenda sana wanavyokuwa hata wao kwa wao wanazungumza, wanatupiana vijembe, lakini yote ni kwenye namna ya kuchangamshana, no hard feelings, si ndio?
Yes.
Unamtambua nani kama rais?
Kama rais, kwa maana tukiwataja kuna mmoja yupo kwenye tasnia ya habari na mwingine yupo kwenye tasnia ya muziki.
Ya muziki.
Kwa maana
Sasa wewe hapo unaenda na nani? Wote tunawatambua.
Wote tunawatambua.
Wewe una mention nani? Tutakuwa unataja mmoja, mimi nataja mmoja, tunaenda tunawatambua mmoja baada ya mwingine. Unaanza na nani?
Mimi naanza na Edo Kumwembe.
Edo Kumwembe. Ni heshima kubwa kwa Edo Kumwembe. Legend bwana huyo. Na sisi unajua watu wa habari.
ila namdai kitu kimoja.
Unamdai?
Kuna namna fulani inajulikana tuna serikali yetu Arsenal na huwa tunafanya uchaguzi wa kumtambua rais. Kwa siku za hivi karibuni naona kama Madee anaweza akachukua nafasi yake kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza, Madee amekuwa akienda sana pale Emirates kwenda kuangalia game. Edo muda mrefu sana hajaenda. Lakini chengine, Madee ametusaidia kutuongezea fans, kwa maana watu ambao wanamzunguka amejitahidi kuwashawishi kwa Arsenal. Tunaona maarifa na baadhi ya watu ambao wapo kwenye saiko yake anawashawishi sana kuja Arsenal. Kwa hiyo Edo ana kazi ya kufanya. Niliona hata watoto wake walikuwa wanavaa sijui jezi za Barcelona na kadhalika. Edo inabidi ahakikishe ambaye anakula kwa jasho lako wewe awe Arsenal.
Iwe kama kibongobongo. Unajua kibongobongo, baba akiwa Yanga mtoto atafuata.
Atafuata.
Baba akiwa Simba mtoto atafuata.
Atafuata.
Lakini nadhani Edo amejiweka ki mtu wa soka zaidi.
Yeah, of course, yes.
Unafahamu ana wanaye, ana binti yake hivi na mwanaye yule Marc Vivien alimpa jina kwa heshima ya gwiji yule, Marc Vivien
Gwiji, Marc Vivien Foe, yeah.
Of course kama mzazi ana nafasi yake na sisi bwana tunawapa heshima inayostahiki.
Inayostahiki, sahihi.
Rais wa Arsenal, Bongo, Edo Kumwembe, pamoja na Madee Ali Sneider, si ndio?
Arsenal. Kumwembe, yeah. Madee Yes.
Wote sisi tunawatambua na tunawapa heshima ambayo wanastahiki. Na uzuri bwana, sisi hatung'ang'aniani fito, yani tunajenga nyumba moja, hatung'ang'anii fito, si ndio?
Yes.
Kuna malejendari wengine.
Ndio.
Mimi naenda na James Tupa Tupa.
James Tupa
Bwana Tupa Tupa, moja kati ya watu makini sana, tunatambua mchango wako ndani ya Arsenal na sisi kama The Gunners TZ tunakupa maua yako. Tumemshuhudia James Tupa Tupa, nimemshuhudia akinyolewa kipara kwenye kipindi akiwa na uzi wake ule wa JVC hapa si ndio?
Kwa ajili ya Arsenal kabisa,
Na pia nimewahi kufanya naye kipindi, kuna mwaka niliwahi kufanya naye kipindi, tulikutana Clouds pale. Kwenye yale ambayo nilikuwa namuuliza nikachomekea na Arsenal kwa sababu Tunatambuana bwana watu wa Arsenal, si ndio?
Arsenal.
Sawa sawa. Nani unaye kwenye orodha yako?
Kwa heshima na ametuonyesha kwamba roho za mashabiki wa Arsenal ni wabishi sana na watu ambao wanasimamia vitu vyao mpaka viende sawa. Kwa heshima Naenda na mzee wa Jambia.
Mzee wa Jambia.
Yeah.
Rais wa Wapanda
Bayankata, mzee wa Jambia, tunakutambua kama Arsenal.
Tunakutambua, tunakutambua, tunakutambua bana. Mzee wa Jambia huyo nakaa naye karibu.
Okay.
Yeye Pugu pale anakunja hivi, si ndio?
Ndio.
Mimi pia wa kule kule, ukanda ule ule, si ndio?
Ndio.
Na tulikuwa tunakutana kutana, anakujaga kuangalia game maeneo fulani hivi. Sasa sisi tunatoka ukanda huo huo na Jemedari, nini, Jemedari mimi jirani yangu.
Jemedari,
Kuna sehemu alikuwa anapasha hivi mazoezi uwanja wa Majoe shule. Nilikuwa na mimi maeneo yangu yale, unajua mtu wa mpira, sasa hivi kidogo Watu wa soka.
Maeneo. Arsenal watu wa soka.
Sasa hivi kidogo. Kwa hiyo umemtambua mzee wa Jambia.
Nimemtambua Mzee wa Jambia.
Bwana, mimi naenda na tajiri. Mimi naenda na tajiri.
Ndio.
Of course, au tajiri naenda naye wewe?
Wewe nenda na tajiri na mimi hapo hapo nina tajiri.
Sawa.
Nani?
Basi tajiri bwana, kwa heshima na taadhima tunaenda na Mohamed Dewji.
Yes.
Bwana Mohamed Dewji, tunatambua.
Ndio. Yes.
Tunatambua kwamba wewe ni Arsenal mwenzetu.
Kabisa.
Tupo na wewe.
Yeah.
Ehe, tupo na wewe na tunashukuru kwa mchango wako.
Sahihi.
Mapenzi yako.
Very sure.
Na mapenzi aliyonayo kwa Simba, alikadhalika Kwa Arsenal, Yameonekana wazi.
Yeah. kwa Arsenal. Yeah.
Kwa upande wako?
Naenda na tajiri ambaye yupo hapo hapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Nani?
Joel Lwagasila, JayRutty. Bwana tajiri, tunakutambua wewe ni shabiki wa Arsenal na umeahidi kwamba kama itatokea Simba naye akachukua ubingwa, kuna jambo ambalo utalifanya kwa wale watu wa Arsenal, lakini kwa watu wa Simba. Kwa hiyo tunatambua, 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 endelea kuenjoy.
Sawa. Bwana, kwa matajiri bwana, inabidi twende tajiri ya pepewe,
Tajiri ya pepewe, tajiri ya pepewe, tajiri ya pepewe, Namna hiyo.
namna hiyo.
Yeah.
Sawa. Bwana, mimi hapa naenda na Arsenal the Gunners mwingine.
Ndio.
Kwa wewe unayenitazama inawezekana ukawa ulijui hili, lakini kuna shabiki kindakindaki.
Ndio.
Na hata familia yake nayo amedumbukiza humo humo. Ameonekana mara kadhaa kwenye uwanja wa Emirates akitoa support, na nimewahi kuwa naye karibu kwa maana ya hivyo kufahamiana nini. Mapenzi yake yako wazi, yani stori zetu zilikuwa mpira, mpira Arsenal, mpira, mpira Arsenal. Yani hamna stori za kimaisha hizi zingine. Hizi tutapeana ushauri tu nini, lakini yale mahaba ya unakuta mtu hata kwenye mfano tu wa kimaisha kawaida anakwambia pambana, lakini kwenye kupambana hapo anatoa mfano wa Arsenal. Namna ambavyo timu imemgusa maisha yake. Huyu si mwingine ni Barbra Gonzalez.
Gonzalez, yes.
Barbra Gonzalez. Bwana huyu ni moja kati ya watu ambao mimi na waheshimu na ni mashabiki wenzangu wa Arsenal.
Sahihi.
Mchango wake tunautambua. Na madam kiukweli tunafurahishwa na ukaribu ulionao kwa timu na tunakupa maua yako.
Of course.
Arsenal tunatambuana na Barbra tumemtambua.
Tumemtambua.
Sawa sawa.
Ndio.
Twende upande wako, kuna nani?
Mimi naenda na kapo, lakini pia ni wasanii, nimependa kile ambacho wamekifanya kwa maana Billnass na Nandy wote ni mashabiki wa Arsenal the Gunners. Tunawatambua kama nyinyi ni mashabiki wa Arsenal the Gunners. Na naahidi leo hii hakuna nyimbo ambayo itaimbwa na Nandy, Billnass alafu nisiangalie. Sisi bwana Arsenal waga tuna mapenzi yetu, huwa tunajipenda. Sisi Arsenal huwa tunajipenda. Na tumejua mlijificha, sijui mlikuwa mna hofu gani. Lakini baada ya kujua nyewe ni Arsenal, basi kuanzia leo hakuna sijui kuna mnawashindanisha sijui nani na nani. Piga chini. Billnass na nani.
Yaani kwenye kile litakapotokea shindano, basi sisi tupo upande
Tupo upande. Yoyote atakayemfananisha mwanadada yote na Nandy, Nandy ni namba moja. Atakayemfananisha mtoto na Billnass, Billnass ni namba
namba moja.
Nandy alikuwa na uzi wake ule kapiga nyuma mafioso. Ile kwa mujibu wake kwamba aliletewa na mafioso mwenyewe. Nenga.
Okay.
Nenga. Bwana mimi Nenga namkubali tangu ona wanangu sina jambo. Niko na wanangu toka sina
Sina jambo.
Tunaenda nalo. Ona wanangu toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Ona Arsenali toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Oya, hiyo imekaa vizuri kabisa. Bwana umeenda na kapo wewe, si ndio? Bwana sasa mimi nataka niende na huyu imekuwa kidogo kama surprise hivi.
Nani huyu?
Huyu anaitwa Joel Lwaga. Huyu ni msanii wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania.
Ndio.
Kidogo alikuwa anajificha ficha lakini tuko tunamtambua. Na yeye ameamua kuweka mambo wazi.
Sahihi.
Basi jambo liko wazi. Joel Lwaga ni Arsenal mwenzetu Ni the Gunners, si ndio?
kabisa.
Joel Lwaga tunatambua uwepo wako, tunatambua mchango wako ndani ya Arsenal na sisi tumekutambua kupitia The Gunners TV tumekutambua namna hiyo. Kuna nani upande wako?
Bado hapo research ambayo nimeifanya mashabiki wengi wa Simba wana vinasaba kidogo na Arsenal hasa wa celebrate kwa sababu tumemtaja Mo Dewji, tumemtaja JayRutty, tumemtaja Barbra Gonzalez na wengine tutawataja hapo mbele, lakini namtambua Roma Mkatoliki, shabiki lia lia kindaki ndaki wa Arsenal the Gunners.
Mkato Roma Mkatoliki Bwana Arsenal mwenzetu bwana lia lia vibaya mno,
kabisa. sana sana sana, vibaya mno. Arsenal the Gunners.
Na kuimba ameimba.
Yeah. Hata tufungwe mimi Arsenal so Man U.
Mimi kusema ukweli hapo aliposema hata tufungwe mimi ni Arsenal sio Man U.
Yeah.
Mimi katika vitu ambavyo navichukia hata usizungumzie mpira, yani weka mpira pembeni. Kwenye vitu ambavyo navichukia kwenye maisha tu ya kawaida, Man U ipo.
Of
Kwa hiyo alipozungumza hapo hata tufungwe mimi ni Arsenal so Man U. I see.
Na nadhani alikuwa amemjibu Mbosso. Mbosso alisema hivi matokeo ya jana Arsenal na Man nani mshindi? Kapigwa Arsenal.
Alafu Mbosso sijui alifikiria nini, lakini alitukosea sana.
Sana sana Yeah.
alitukosea sana. Sasa leo hii tuna jambo kubwa lakini bado hatujaliweka wazi hivi sasa.
Yes, of course, yeah.
Yes, ndio.
Ndio.
Bado paka sasa hatujaliweka wazi. Tutaliweka wazi vipunde na watu wataweza kuona hapa nini ambacho tunaenda kukiweka wazi.
Sahihi.
Sasa tuko tunaendelea kuwatambua wale celebrities ambao wana vinasaba vya Arsenal.
ndio Ndio.
Mimi kwa nafasi ya kipekee kabisa namtambua Gwiji.
Ndio.
Huyu mwanangu huyu. Sawa sawa.
Ndio.
Namtambua Gwiji, vile vile ni mtu wa habari.
Yes.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni mtu wa habari na amekuwa akifanya vyema, timu yetu inamtambua na yeye anaitambua. Si mwingine.
Ndio.
Wapo wengi tutaendelea kuwataja.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Lakini kwa kuanza kuna hiki chuma kinaitwa Charles Abel.
Charles Abel, yes.
Charles Abel mwamba kabisa.
Yes, alafu tuna grupu letu watu wa Arsenal. Mule ndani yupo Charles Abel.
Umkosi.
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 Na moja ya kitu ambacho amenifurahisha sana Charles Abel ni yule mwamba kumbe alikuwa amehifadhi screenshot. Kuna wakati kwenye group mule watu walikata tamaa hatuwezi kuchukua ubingwa na kadhalika. Mwamba jana kaanza kurudisha receipt. Kibao. Kwa hiyo nikasema hii ndio roho ya Arsenal.
Sasa wale waliokuwa nakata tamaa ya Arsenal kuchukua ubingwa kwenye magrupu wavuliwe wasivuliwe?
ndio ndio Tusiwavue.
Tusiwavue.
Yes, tusiwavue.
Lakini wasije wakasema tunajiamulia.
Yeah.
Watueleze kwenye comment.
Yeah.
Wale ambao walikuwa naikataa tamaa Arsenal walikuwa wamevunjika moyo wakasema bwana sisi ubingwa basi Tuambieni tuwavue ama tusiwavue.
ndio haiwezekani. Tusiwavue.
Sisi Kuwatoa watu kwenye grupu sio tatizo Sisi ni waungwana sana.
kabisa. Ndio.
Lakini ikibidi kuwatoa kwa sababu wao walitutoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo kama ikibidi na sisi kuwatoa, tupo tayari na tunaweza kuwatoa.
Kabisa.
Lakini tunaomba tusijiamulie, mseme nyie, je, tuwavue ama vipi?
Tuwavue Tusiwavue?
Sasa tumewataja wengi na orodha inaendelea kwa sababu bado tunaendelea kufanya hizi sessions za kuwatambua Arsenal wenzetu Na kuizungumzia Arsenal safari yake tangu imeanza mpaka hivi sasa.
Ndio. Arsenal kabisa.
Kuna waandishi wa habari wako wengi.
Ndio.
Kuna bidada Latifa Anafi, namtambua. Kuna wengine wengi siwezi kuwataja hapa mmoja mmoja.
Kuwataja wote.
Tutakuja na listi sasa ya wachezaji wa mpira wa miguu ambao ni mashabiki wa Arsenal.
Mashabiki wa
Wapo wa kutosha. Nitaanza na golikipa. Hizi dondoo, nitaanza na golikipa ambaye hivi sasa anakipiga Dodoma. Alikuwa Simba Sports Club. Huyu si mwingine anamuita Ali Salim. Yule Arsenal Yani ilikuwa yupo Simba pale, Simba anaweza akapata matokeo ila Arsenal matokeo yamebuma.
Arsenal alia.
Anakosa raha kabisa. Sawa sawa. Anakosa raha Kabisa.
Raha kabisa.
Huyo Arsenal yalia. Wako wengine wengi, hii tunakupa dondoo kwenye sessions zinazofuata tutazidi kuwazungumzia na tutataja list yote, na wewe una nafasi ya kutueleza kwenye uwanja wa comment hapo, tutambuane.
Ndio.
Tuje tunakuja kuzungumza hapa wale Arsenal tutambuane. Sasa kuna group.
Ndio. Ndio.
Kuna group. Tunafahamu kuna group na kuna platforms za mitandao ya kijamii.
Ya kijamii, yes.
Tunafahamu iko Arsenal Bongo, si ndio?
Ndio.
Tunafahamu ziko pages tofauti tofauti za mitandao ya kijamii za mashabiki wa Arsenal Bongo na hata mashabiki wa Arsenal Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla na hata kote, si ndio?
Kabisa. Mitandao ya kijamii, Yes.
Lakini sisi tumekuja tena na platform ya The Gunners TZ.
Ndio. TZ.
Sawa sawa. Platform ya The Gunners TZ, hii ni platform ambayo tunaileta kwako wewe shabiki wa Arsenal, wewe shabiki wa mpira wa miguu, hususan mpira wa nje.
Wa nje, yes.
Yani huko hatutaki Uswahili. Hatutaki Uswahili.
Huko Ulaya.
Sawa sawa. Ehe. Kwa hiyo kama unajiona wewe, na upekee wa hili group na hii platform ni kwamba ndio imeanza rasmi.
Rasmi.
Yani tumeiweka hii rasmi tukiwa tunainasibisha na ubingwa, yani imeanza rasmi Arsenal ilipotwaa Si ndio?
ubingwa. Yes.
Na sisi tupo kwenye magrupu mengine ya Arsenal, tunafuatilia platform zingine, lakini tumeamua kuja kitofauti. Umo tutakuwa tuna vitu vingi vya kisoka, si ndio?
Sahihi. Yes.
Kuna namna huwa tunachunguliaga zile mechi, hata matokeo
Matokeo tunaona ugumu na urahisi.
tutakuwa tunapeana dondoo kupitia platforms hizi za Arsenal, tukianzia na hiyo Arsenal The Gunners TZ, Kupitia ambayo tunapatikana kupitia WhatsApp, alikadhalika kupitia Instagram na mitandao mingine ya kijamii itakuwa tunapatikana hapo.
Sahihi. The Gunners, yes. Ya kijamii. Sahihi.
Sasa tueleze kwa uchache faida za yule ambaye atakuwa anatufuatilia kupitia The Gunners TV, atakuwa tunakutana na nini humo Katalambula Yusufu?
Tumesalia na mechi mbili sawa na wiki mbili kutoka hivi sasa, kwa maana mechi moja ambayo itapigwa Jumapili kwa ajili ya kumalizika kwa msimu na kupewa kombe letu rasmi, lakini pia mechi ya tarehe 30 kwa maana fainali ya UEFA Champions League pale Budapest dhidi ya Paris Saint-Germain. Then tarehe 31 kutakuwa na paredi ambayo itafanyika kule. Baada ya hapo kitu ambacho kinafata ni kutakuwa na World Cup. Kwenye World Cup tunajua kwamba Andrea Berta kwa maana technical director wa Arsenal the Gunners atakuwa kazini kule Marekani. Marekani, Mexico pamoja na Canada, kwa maana World Cup kwenda kuangalia vipaji. Kwa maana watu wengi watakuwa wanajiuliza, je, Tunaenda kumsajili nani, tunaenda kumuongeza nani, tunaenda kuachana nani, nani ambaye anaenda kuongeza mkataba. Kwa hiyo haya yote atakuwa anayapata humo ndani, kwa maana masuala yote ya usajili. Lakini tukimaliza hapo, kuna zile pre-season ambazo zitakuwepo, kwa maana watu wanataka kujua tunacheza na nani na kadhalika. Hao yote watayapata humo ndani. Lakini kuna wale mashabiki wa Arsenal ambao wamekuwa na pressure kwa nyakati tofauti. Ni wakati sasa wa kuwapa moyo na kuambia, kwa sababu nakumbuka wakati tunafungwa na Manchester City watu wengi walivunjika moyo. Lakini moja ya kauli ambayo imetembea mpaka hivi sasa ni "It is not done", kwa maana ilizungumzwa Yes, ilizungumzwa na Declan Rice.
Not done.
Yes. Kwa hiyo vitu kama vile lazima watu wavipate, yaani tutakuwa tunatoa mchanganuo wa mechi kabla kwamba leo tunacheza na fulani, fulani, historia yetu tupo hivi, kwa hiyo moja mbili tatu, mnapoenda kuangalia mechi hii msiwe na imani sana ama muwe na imani sana. Kwa hiyo tunawajenga watu kisaikolojia. Kwa hiyo unaenda kuangalia mechi yale mapresha na nini, unakuwa upo sawa. Kwa hiyo humo tutajadili, yes, tunakuandaa.
Tunakuandaa.
Lakini pia kutakuwa na party, kutakuwa na ile kuona mechi kwa pamoja na kadhalika, humo ndani pia vitakuwepo. Na kubwa zaidi humo tupo vijana, wazee na kadhalika. Kwa hiyo tunaishi kwa kuangalia fursa, lakini pia tunaishi katika kuijenga kesho yetu ya baadaye. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuwa na jambo lake humo ndani, tutakuwa tayari kumsapoti, liwe la furaha ama liwe la huzuni, kwamba yoyote labda atakayeondokewa na mtu ama yeye atakaye, kama Mungu akimchukua, kwa sababu kulu nafsi dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo tutafanya jambo humo ndani, lakini kama mtu atakuwa na sherehe na kadhalika, tutamsaidia humo ndani. Lakini pia kama kuna mtu atakuwa na biashara yake, tutamsapoti humo ndani kuhakikisha tu kwamba mtu yeyote ambaye anaishabikia Arsenal lazima awe bora zaidi. Kwa hiyo humo ndani kutakuwa na fursa nyingi sana, lakini pia tutakujenga kisoka na kadhalika, na uzuri tupo na platform kubwa kwa maana ipo media, kwa maana Salamba TV. Kwa hiyo kama kuna mtu pia atahitaji kufanywa interview na kadhalika, basi pia tutamkaribisha ofisini, atakuja atafanya interview. Lakini pia kuna hawa wachezaji wadogo wadogo ambao wanatamani kufika mbali, tunao uwezo pia sisi wa kumfikisha sehemu ambayo anatakiwa kufika, kwa sababu tunao watu hawa kina Mo Dewji, Joel Rwegasira ambao tumewataja, sio tumewataja tu, tuna uwezo wa kuwafikia.
Na Mo Dewji hana masiara kwenye jambo linalohusu Arsenal.
Kabisa ya hana masiara.
Joel Rwegasira, kwanza tutumie fursa hii.
Ndio.
Tutumie fursa hii, hatuna jambo dogo.
Yes, hatuna jambo dogo.
Tutumie fursa hii kuzungumza na matajiri. We niambie unazungumza tajiri gani na mimi nizungumze na tajiri gani?
Mimi nataka nizungumze na Joel Rwegasira.
Sawa, mimi nitazungumza na tajiri yangu Mohamed Dewji. Dewji na mudu. Na mudu.
Yes.
Sawa, basi Joel Rwegasira anakutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Joel Rwegasira, kwa maana JayRutty, tunajua utajiri uliokuwa nao. Tunajua vitu vidogo vidogo havikushindi kama ambacho amekifanya Aliko Dangote. Kuna mabalaa aliyafanya Aliko Dangote kule Nigeria kule. Sasa Joel Rwegasira, umeahidi kwamba kuna namna unaweza ukafanya kwa ajili ya Arsenal. Basi tukujuze tu kwamba tunaenda kuanzisha kitu kikubwa sana ambacho kitawakutanisha mashabiki wa Arsenal. Tunajua wewe ni mmoja wa watu ambao unapenda sana kutoa msaada. Wewe ni mtu ambaye kwako wewe pesa sio shida, kutoa pesa kwa ajili ya msaada, kutoa pesa kwa ajili ya mtu kufurahi sio shida. Kwa maana grupu ambayo tunaenda kulianzisha, tunajua watakuja watu wakiwa na uhitaji. Tunajua watakuja watu ambao wanaweza pia kubebana. Ujue tajiri anategemea watu ambao wapo chini, na sisi ambao watu wapo chini tunawategemea matajiri. Kwa maana Joel Rwegasira ana vitu vingi ambavyo anavifanya. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaweza wakatumia platform zao wao, kwa maana mitandao ya kijamii, wakapush biashara zako. Lakini pia wapo watu ambao watakuwa na uhitaji. Kwa hiyo siku ambayo Joel Rwegasira ukaona simu zetu, usisite kupokea, kwa sababu chochote ambacho utakachokitoa tukaenda kuwasaidia watu, dua zao zikifika kwa Mungu, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo utavipata. Kwa hiyo tajiri, tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kupiga story kwa ajili ya Arsenal, basi hivi tutakuwa ukiona tunakuja basi tunakuja na jambo, na tuombe tu jambo hili, weka support yako, na nadhani tutafika mbali sana. Tajiri Joel Rwegasira.
Haya, tunaenda. Tajiri ya pepewe,
tajiri ya pepewe,
tajiri ya pepewe. Huyo ni Joel Rwegasira. Tumezungumza na sasa mimi naenda kuzungumza na Tajiri Mohamed Dewji.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Mkurugenzi wa makampuni ya METL. Sawa sawa.
Ndio.
Mr. Mohamed Dewji.
Yes.
Naongea na wewe kama shabiki mwenzangu wa Arsenal.
Yep.
The Gunners mwenzangu. Nitumie fursa hii. Sisi ni mashabiki tu. Mimi na hata mwenzangu hapa Yusufu Katalambula.
Yes.
Sisi ni mashabiki tu. Hatuna wadhifa, hatuna nafasi yoyote ile ambayo tumejipa ama kupewa.
kabisa Ndio.
Si tunazungumza kwa niaba tunazo nafasi kwenye za kuwafikia wengi kupitia hizi platforms, ndio.
Yes. Ndio.
Basi tunatumia fursa hii kufikia pia kukueleza kwamba mashabiki wa Arsenal Tanzania wako wengi, lakini kwa wale ambao watapata nafasi ya kuwamo kwenye platforms ambazo zinatambulika zikiwaunganisha mashabiki wa Arsenal, basi ni vyema tunapokuwa tunakufikia basi nawe ukawa unaitika. Na kwa kuonyesha hilo basi kwa namna yoyote ambayo utakuwa umeguswa ama kuguswa na hili, kuna taratibu za kufikiana, si ndio?
Zipo.
Dunia imekuwa kijiji sana.
Sahihi.
Kijiji kidogo sana hii dunia Tunaweza tukafikiana kwa urahisi, support ikawepo kwa ukubwa zaidi.
kabisa.
Yes, na kwa namna ambavyo tumezungumza natumai nimeeleweka na tumeelewana, na natumai hili pia limekufikia mkononi mwako. Sasa tukiwa tunafika tamati ya session ya kwanza, tunapenda kutambulisha jambo kubwa.
ndio, Yes.
Bwana, tunatazama hapa tunatazama hapa Yusufu Katalambula.
Ndio.
Bwana, sisi mashabiki wa Arsenal, The Gunners TZ, tunapenda kutaarifu umma
ndio
wa mashabiki wa Arsenal duniani kote, ya kwamba hivi karibuni mara baada ya Arsenal kumaliza mechi yake ya UEFA, ndio shamra shamra zitaanza, si ndio?
Sahihi, yes, Kabisa,
za kupokea ubingwa wa kombe la ligi kuu nchini Uingereza, na Mwenyezi akijalia pia hata hilo kombe la UEFA kama tutakuwa tumelichukua ama bila hata kama itakuwa tofauti, lakini shamra shamra
yes, Inshallah, wewe mkombe tunalo na medali tutakuwa nayo.
Paredi itafanyika nchini Uingereza, mitaa ya North London, London ya kaskazini Lakini vile vile tarehe 30 siku hiyo ya kutazama mechi ya UEFA,
kabisa. ndio,
mashabiki wa Arsenal tutaungana kwa wingi post hapo, si ndio? Kutazama mechi pamoja, kutakuwa kuna vyuku, mbuzi, vinywaji burudani za kutosha, si ndio?
vinywaji vya kutosha sana, yes,
Tutakutana hapo na magwiji, tutakutana na kina Charles Abel, tutakutana na Edo Kumwembe himself, tutakutana na MaDee Ali Sneijder, tutakutana na mzee wa Jambia,
Rais wa wapanda Bayankata,
tutakutana na mashabiki wenzetu wa Arsenal tofauti tofauti Lakini vile vile sisi hapa kuna utaratibu ambao tumeuandaa pamoja na wadau.
kabisa. ndio,
Tunashukuru kwa wadau ambao wameanza kujitokeza, si ndio? Kwenye utaratibu ambao tumeuandaa, mashabiki wa Arsenal tunaenda kufanya jambo, si ndio? Na tumeungana sasa The Gunners TZ.
Yes.
Wewe unahitaji kuwa kwenye utaratibu huu wa kusherehekea ubingwa pamoja. Mengine yote tuachie sisi.
Yes.
Tayari tusha organize kila kitu kiko sawa sawa. Wewe njoo ule mbuzi Njoo ule Mbuzi wameshuka wa kutosha.
kabisa. mbuzi.
Tunasubiri tu tarehe 31 wakati sherehe zinaelekea wapi? London pale kaskazini.
Yes, North London.
Basi na sisi hapa tunakuwa tunakinukisha, mbuzi anaanguka
kabisa.
Ili jambo kwa wale ambao wako Dar es Salaam, maeneo ya Maeneo yote ya Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Dar es Salaam inafikika kirahisi, si ndio?
Inafikika, Yes, inafikika.
Karibu kwenye group la The Gunners TZ, tupeane utaratibu hapo, tunafikiana vipi, jambo litafanyika wapi, wadau ambao mnapenda kuendelea kutoa support hilo jambo lifanikiwe. Mpaka sasa hivi tupo kwenye nafasi nzuri, wadau ambao wametuunga mkono, wametupatia kile ambacho kinafaa, si ndio, kinahitajika.
Kinahitajika, yes.
Na tunaweza kuwataja hapa wadau, wengine hawajapenda kuwekwa wazi, Kwa sababu si unajua, lakini jambo liko vizuri sasa Kwenye hili jambo sasa, utaratibu mzima organization inaongozwa na sisi unaotuona hapa, mimi Diego Mashuhuri pamoja na Yusufu Katalambula, Naringa Mfaume, Devinest, hawa ni watu ambao tuko mbele Die hard fans.
Kuweka wazi. kabisa. Arsenal die hard.
Tuko mbele kuliorganize hili jambo na tayari tupo sehemu nzuri. Njoo ule mbuzi, haujahitajika uje na chochote. Umeambiwa njoo ule mbuzi, sharti pekee uzi wako wa Arsenal.
Kabisa.
Uzi wako wa Arsenal njoo ule mbuzi Tunakuomba sana.
wowote ule, kabisa.
Huyu mbuzi, hawa mbuzi, hivi vyuku, hili buffet peke yetu hatuwezi Hatuwezi kabisa.
Ndio. Ndio. Hatuwezi kulimaliza. Kabisa, hatuwezi.
Tutafurukuta, tutajitahidi, lakini wapi?
Hatutaweza.
Njoo ule mbuzi, tunakuomba. Hata ikibidi tukufuate nyumbani, sema, tutumie location, tutakufuata.
Kabisa.
Njoo ule mbuzi. Tumesubiri ubingwa kwa muda mrefu na tumeupata.
sana sana, Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Katika nafasi ya kumshukuru Mungu, basi njoo ule mbuzi. Sisi hatutaki longolongo, maelekezo mengi ya nini.
hatutaki
Kauli yetu ni hii njoo ule mbuzi.
moja,
Basi Yani hakuna mambo ya sijui.
tumemaliza. Umefanya nini,
Wewe si una jezi yako ya Arsenal? Si kama hapo una uzi wako wa Arsenal, na mimi hapa nina uzi wangu wa Arsenal, si ndio?
Yes.
Kombe letu ili hapa tutakuwa nalo siku ya shughuli, si ndio?
Itakuwepo.
Kauli yetu ni njoo ule mbuzi.
moja, Basi.
Tumemaliza. Sasa kuna wadau mbalimbali ambao tayari ili jambo wameliunga mkono, si ndio?
Yeah.
Sisi licha ya utaratibu ambao tayari tushauandaa, lakini wadau nao wamejitokeza kutuunga mkono.
Kwenye hiyo.
Sasa katika wadau ambao wametuunga mkono pia tunaye mkurugenzi,
Yes.
Meneja, mkurugenzi wa makampuni ya Kavido.
Yes.
Kavido Company Limited, si ndio?
Yes.
Alikadhalika ni mkurugenzi wa Salamba Media, si ndio?
Production Yes.
Salamba Production, ile Salamba Media, Salamba TV.
Media, Yes.
Yeye ndiye ambaye anaiongoza. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tupate nafasi ya kumpokea mkurugenzi. Tunaomba mkurugenzi wa Salamba Media, basi tuungane naye. Yeye ana jambo la kuwafikia The Gunners TZ Sawa sawa.
Kuwafikia kabisa. Yeah.
Ana jambo la kuwafikia The Gunners TZ.
Yeah.
Sasa kwa nafasi ya kipekee mimi wakati huu sasa nazungumza, wakati huu nazungumza, Basi niombe kwa heshima na taadhima, kwa heshima na taadhima tumkaribishe Kwanza atatueleza yeye timu gani, si ndio?
Ndio. kabisa. Timu gani,
Atatueleza yeye timu gani.
Tunao pia ofisini ni hakuna kosa kubwa kulifanya kama kumuinua shabiki wa Arsenal.
Sahihi,
Kwa hiyo Nalinga, popote ulipo naomba ukae chini. Mashabiki wa Chelsea ndio ambao watafanya kazi ya kwenda kutuitia mkurugenzi.
Of course,
Yes, na tayari namuona mzee wangu Kadege pamoja na Cisco, mashabiki wa Chelsea Wanaenda kutuitia mkurugenzi na nadhani mkurugenzi yupo tayari.
Sahihi. Mkurugenzi yupo tayari.
Yes, anaweza Yes, kwa heshima
basi tupate nafasi. Kwa heshima taadhima. Sasa kwa heshima na taadhima tukiwa tunasimama namna hii, tukiwa tunasimama namna hii kumkaribisha mkurugenzi Bwana, karibu sana.
kabisa. Karibu mkurugenzi.
Karibu sana mkurugenzi.
Yes.
Bwana, tunaye mkurugenzi tunaye na tunatamba naye. Sasa tunaenda namna hii. Hapa studioni bwana, wakati mkurugenzi Tunamkaribisha, sisi hatuna jambo dogo, si ndio? Mashabiki wa Man U wameanza kutoa milio. Mashabiki wa Man U bado hawajasema. Sasa tunaenda hivi, mkurugenzi tulikuwa tunamkaribisha bwana, tunaenda namna hii. Watati fainale, watatupenda fainale, refari fainale, puliza kipenga Watati fainale, namna hiyo.
Finale.
Benso ameimba kibao hiko na anakwambia manabii walitabiri na imetimia kwamba Arsenal anakuwa bingwa. Hapa tunaye mkurugenzi wa makampuni ya Kavido Company Limited, alikadhalika Mr. Dominic Salamba, yeye ni mkurugenzi wa Salamba Production, Salamba Media, Salamba TV. Nadhani wote mnafahamu hizi platforms na hata hapa tupo live kupitia Salamba TV ambayo yeye ndiye ambaye kinara mwenye ramani. Sasa karibu sana Mr. Dominic Salamba.
Nashukuru sana.
Kwanza uhali gani?
Mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Tumekuwa tukikuona kupitia platforms tofauti tofauti ukiuzungumzia mpira wa Tanzania kwa ukubwa zaidi, si ndio? Lakini umekuwa ukitoa references na mpira wa nje. Hivi karibuni ulifanya kipindi ulikuwa unaonyesha tofauti ya biashara ya mpira ya Tanzania na ya wenzetu Ulaya. Sasa kwanza unajisikiaje leo hii tupo kulizungumzia soka la Ulaya na kubwa zaidi tunaizungumzia Arsenal mara baada ya kutoa ubingwa?
Binafsi ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri kuona kwamba heshima ya mpira imerudi. Unajua wakati sisi tunakuwa soka la ndani alikuwa na nguvu sana. Na alikuwa na nguvu kwa sababu kwanza uwekezaji haukuwa mkubwa, lakini pia na media coverage haikuwepo. Kwa hiyo most of the times tulikuwa tunafuatilia mipira ya Ulaya. Kwa hiyo yoyote unayemuona wa age yangu mimi unapozungumzia mpira tulianza kufuatilia mpira wa Ulaya ndio sehemu kubwa timu zetu za Ulaya. Baadaye yakatokea mabadiliko ya kiuendeshaji na ukuaji wa kiuchumi, lakini pia na mabadiliko ya kitasnia, kwa maana kwenye swala zima la media, kwenye maudhui, watu wakaanza kufuatilia mpira wa ndani kwa sababu sasa ukawa na coverage kubwa na ukapelekea wakati fulani kupunguza soko la hii mipira ya nje kama Ulaya na maeneo mengine, kama hata kwenye mziki tulienda, hata kwenye filamu tukarudi nyumbani kwenye Bongo Flava na kwenye hizi filamu zetu za ndani. Kwa hiyo ukiona leo hii mashabiki hasa katika nyie wa umri wenu still bado mnaendelea kufuatilia mechi za Ulaya, maana yake kuna kitu cha kujifunza. Maana yake hao wenzetu walifanikiwa kuweka mizizi kuhakikisha kwamba brandi zao zinakuwa ni kubwa na timu zao zinakwenda kurithishwa vizazi na vizazi. Unaona, kwa sababu leo ningetegemea kuweza kuona age ya kina Kadege, age ya kina Dominic Salamba na wengine ndio wakina Patrick Nyembela, ndio pengine tukiona wakishangilia ubingwa wa Arsenal, ubingwa ambao nafikiri takriban misimu 22 waliweza kuupoteza, lakini wameweza kupata kile tunaweza kuona Diego Mashuhuri, ukiona kina Nalinga, ukiona kina Katalambula ambao ni wa age hii bado wamekuwa ni mashabiki wakubwa na ni wapenzi na wazandiki wa Arsenal. Kwa binafsi mimi nimeona ni kitu kizuri kuweza kuona kwamba mnafurahia na furaha yenu lazima iwepo, kwa sababu ni kitu ambacho pengine katika umri wenu hamkikufurahia vizuri. Yaani katika ubingwa wa Arsenal ambao Diego unaushangilia vizuri ni huu kuliko uliopita. Kwa sababu miaka 22 iliyopita ulikuwaje au the same Katalambula au na Linga. Lakini sasa manake mmekaa kwa maumivu kwa muda mrefu sana. Mmekaa mkiwa
hapo ulipopazungumza umri huo ambao ubingwa wa Arsenal umetwaa ndio ulikuwa umri wa kuangalia katuni. Yaani ukikaa kwenye TV unaangalia katuni, sio mpira.
Kwa hiyo ni just imagine nimepita, lakini na haikuwa tu furaha kwa wana Arsenal kwa ajili ya ubingwa, lakini washajaribu attempt nyingi sana za kutafuta ubingwa. Na of course walikuwa almost. Mimi nimeanza kuangalia Arsenal wanaweza wakawa ubingwa misimu 6-7 iliyopita. Ndio ni kama unazungumzia miaka 22, basi chukulia wakati wana miaka 15. Arsenal walianza bidii na nia ya makusudi ya kuanza kuwania ubingwa wa Uingereza na walikuwa nia by katika misimu mitatu ya mwisho hii ndio kabisa, yani walikuwa wanakaribia lakini mwishoni, na nishawahi kuongea nikasema kwamba changamoto ambao walikuwa nayo walikuwa wanakosa wapambanaji. Kuna wakati Arsenal walikuwa wanataka washinde katika mechi ambazo wanastahili kushinda, katika mechi ambazo watakuwa wana dominance, katika mechi ambazo watafanya kila kitu. Nikasema kwa staili hiyo ni ngumu, kwa sababu kuna wakati lazima ucheze kibingwa.
Yaani ucheze mashabiki wasifurahi, lakini mwisho siku unaweka kamba Matokeo.
Matokeo yapatikane.
Na ukiangalia katika msimu huu mechi nyingi Arsenal ambao wameshinda, wakati mwingine goli moja bila. Unaelewa? Yaani imagine goli moja, sio ya Arsenal yeye nyuma anashinda magoli matano matano manne, alafu anafungwa mechi tatu.
Na goli lenyewe mkipata mnalaumiwa.
Unaelewa? Sasa tayari mlianza kuonyesha tabia za kibingwa. Ona mechi ya Burnley, cha kwanza goli moja mnamaliza shughuli. Lakini ingekuwa Arsenal ya nyuma, maanake mngetaka pale kwanza kufurahisha mashabiki, ndio nakwenda dakika 78 watu wanachomoa moja moja. Kwa hiyo Arteta amefanikiwa kuifanya timu iweze kuwa na ile roho ya kuwania ubingwa. Kuna wakati Arsenal unaiona iko nyuma, angalia mechi ya West Ham, kuna kipindi Arsenal ibidi warudi nyuma kuweza kuretain pressure ya West Ham ili tu waweze kulinda goli moja, kitu ambacho huko nyuma hakikuwepo kwa walimu waliopita, ukimtoa Arsene Wenger baada ya kuwa ameondoka. Kwa hiyo nafikiri Arteta amekuja kuonyesha kwamba yeye ni mwalimu ambaye alikuwa anajua anachokifanya. Watu wengi walimblame, anapambana mwanzo wa msimu, mwishoni anakuja anaachia kombe, lakini amekuja kuprove wrong kwamba ni mwalimu ambaye alikuwa ametake study, ametengeneza kikosi cha watu ambao wanaweza kwenda kupambana, kuweza kuwania ubingwa. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa Chelsea. Kwa hiyo mimi akichukua ubingwa Arsenal nafurahi sana kwa sababu mimi sipendi Man City, sipendi Liverpool. Kidogo Man U na shabiki yao kwa sababu ya Mourinho. Mourinho ni mwalimu ambaye mimi namhusudu sana.
Na ni kwa sababu alipita pia Chelsea.
Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Chelsea wa muda wote, lakini wakati mwingine naweza nikashabikia Spurs kwa ajili ya Mourinho. Man U kwa ajili ya Mourinho. Sasa hizi nilikuwa niko Benfica, Mourinho. Madrid na sasa tena akwenda kucheza Madrid ndio wakati niko Madrid. Ameenda Inter, kwa hiyo kokote anakokwenda ni mwalimu ambaye nimekuwa nikimhusudu. Kwa hiyo kuchukua ubingwa kwa Arsenal imenifurahisha kwa sababu binafsi sifurahishwi na Pep Guardiola hasa ambavyo amekuwa akiwatreat wachezaji hasa kutoka Afrika. Sizungumzi kwa maana ya ubaguzi, mimi sifurahishwi, lakini pia staili yake imekuwa ni mwalimu ambaye ana demand more kuliko uwezo wa watu kutoa kitu. Yeye amekuwa ni mkatili zaidi kwenye kutafuta matokeo kuliko kuangalia afya nyingine za wachezaji. Huwezi ukanielewa, amekuwa hivyo. Kwa hiyo binafsi, lakini amekuwa mwalimu ambaye anapenda kufanikiwa kwa kutumia gharama kubwa, resources. Sio mtu ambaye yuko tayari kustruggle. Yaani yeye ni mtu ambaye anasajili kwa gharama kubwa ili kuweza kumaintain. Kwa hiyo wakati mwingine mafanikio alionayo, mimi binafsi na bora alionao na uona ameununua kutokana na nguvu ya kifedha. Kwa hiyo simtemu kama ni mwalimu mkubwa mimi binafsi, kwa sababu sijaona sehemu ambayo amekwenda akaonyesha ukubwa wake katika mazingira magumu. Since ametoka Barcelona amekuja huku hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sikubaliana naye falsafa yake, namna ya anavyopata mataji yake. Nafikiri alipita Bayern Munich, eh? The same uliweza kuona. Kwa hiyo amekuwa akichagua zile timu ambazo zina cream, timu ambazo zina nguvu kubwa ya kifedha ambazo wanaweza wakampata mchezaji yoyote wanayemtaka. Sasa ukiwa katika hiyo hali huwezi ukasema mwalimu mkubwa. Leo hii angalia Arsenal ya Arteta, angalia aina ya wachezaji walionao. Nikimwambia mtu akutajie wachezaji wa Arsenal, wengi waweza kuwafahamu wa Arsenal kwa sababu amechukua pure talents, anakuja anazigeuza kuwa kwenye mfumo anaouamini. Kwa hiyo kilichoipa ubingwa wa Arsenal sio ubora wa mtu mmoja mmoja, ni mikakati na mifumo ya mwalimu aliyepo kwenye timu. Mimi ndio nimekuwa nikiwahusudu wao walimu. Yeye leo ukimtoa mmoja mmoja Martinelli, ukamtoa sijui mchezaji mmoja na nampendaga Odegaard yule, ukiwachukua mmoja mmoja ukawaweka hivi, ni wachezaji wazuri ambao sio wa level kidunia, lakini ukaja ukaweka katika timu, wanachokupatia ni kitu ambacho ninaamini hata msimu huu wanaweza kwenda kuchukua taji la UEFA. Mimi ninaamini na watu wanielewa ninachokwambia. PSG nampa asilimia ndogo kuchukua bingwa kwa Arsenal kwa sababu PSG wanacheza is almost ni individual players. Arsenal ni team. PSG ni kikosi cha wachezaji. Arsenal ni timu. Kwa hiyo amefanikiwa kuwageuza wachezaji kama kina Bukayo Saka, wachezaji wadogo sana, ameweza kumfanya kuwa tegemeo kwenye timu na kwa kina Rice kizungumzia Kai Havertz ambaye amechukua Chelsea, amechukua wachezaji wengi. Kwa binafsi namuona amekuwa ni mwalimu zaidi ambaye amekwenda kuitengeneza timu ambayo itampatia mafanikio sio ndani ya msimu mmoja, na ninauona ubingwa wa msimu unaokuja utakuwa ni ubingwa rahisi kwa Arsenal. Arsenal anakwenda kuchukua back to back. Kwa nini? Kwa sababu tayari walikuwa wanapambana na issue ya ile ya psychological torture.
Kwamba tayari sasa sisi kila msimu ikifika tu basi kutoka tu sare moja, nasema ndio ya msimu uliopita. Ile ni athari ambayo inamwathiri binadamu yoyote. Kwa hiyo wameweza kutoa ule unyonge kwamba kumbe unaweza ukafungwa ukatoka sare na still ukawa katika race na ukachukua ubingwa. Angalia lile gap la alama ambalo lilikuwepo likapungua mpaka watu wakawa sasa it's almost done. Amechukua. Kwa hiyo ile hata msimu unaokuja unaweza ukaanza mechi ya kwanza ukafungwa ukaamini inawezekana, kwa sababu kuna mechi ngapi? Mechi ziko mechi 19, yaani mechi jumla zinakuwa 38. Ukipiga mara tatu almost point 100 na kitu ambazo kwa ujumla. Kwa hiyo ukipoteza alama 6 7 bado kuna nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo binafsi mimi naamini kwamba msimu unaokuja tena watakwenda kuchukua ubingwa, ingawaje watakutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa timu yangu Chelsea. Tumeanza kurudi, tunamchukua Alonso, mwalimu mzuri, anajua soka la Kiingereza, lakini pia hata Manchester United naona toka timu amekuwa nayo Carrick, kuna mabadiliko makubwa ameweza kuyaona, ameweza kurudishia ile confidence alikochukua timu nafasi ya 8, hapa tunazungumza nafasi ya 3, wanaingia kwenye klabu bingwa ni kwa maana ya UEFA wanaingia, lakini pia usajili ambao watakwenda kufanya utakuwa ni mkubwa, kwa naiona pia ikienda kubadilika, lakini pia naona pia hata Man City watakwenda kufanya mabadiliko makubwa, nikizingatia kwamba kuna uwezekano mkubwa Pep akaondoka na wakatafuta mwalimu mwingine ambaye anakuja. Kwa hiyo wapinzani wakubwa wa Arsenal msimu unaokuja sio Liverpool, atakuwa ni Man U pamoja na Chelsea.
Sawa sawa. Chief Nzobani Mr. Dominic Salamba yeye ameweka wazi kwamba wapinzani wakubwa na waona wa Arsenal kwa msimu unaofuata wa 2026 27 itakuwa ni Chelsea ambao ni timu yake na Manchester United. Sasa kwa kuwa unajua wakurugenzi hawa huwa wanakuwaga hawana maneno mengi. Chief amezungumza kidogo kwa sababu yeye ana taaluma ya soka pia, kwa ameweza kudokeza hapo, lakini sisi tulikuwa tunampitisha moja kwa moja kwenye jambo letu. Sisi tuna kauli moja ambayo tumekuja nayo. Sisi tumeita watu, si ndio? Na watu tumewaita waje na jezi. Kauli yetu sisi ni hii. Jamani, kauli yetu ni hii moja, tunaenda pamoja sawa sawa. Njoo ule mbuzi. Tunarudia tena, njoo ule mbuzi. Sasa tayari utaratibu umeshapatikana na wamejitokeza ambao wako tayari kuja kuungana nasi kusherekea ubingwa. Sasa tulikuwa tumezungumza hapa na matajiri wenzako. Tumezungumza hapa na Mohamed Dewji, tumezungumza na Joel Agasira JayRutty, tumezungumza na watu wengine mashuhuri tofauti tofauti, na wao wametoa dokezo lao ni kwa namna gani watashiriki kwenye hili jambo. Sasa wewe ukiwa kama mkurugenzi wa makampuni makubwa ya ajira, makampuni makubwa ya habari, ulipo wewe kidogo naona wanaofuatia kwenye njia yako, namuona Haji Sunday Manara naye anakuja kwenye njia yako.
Ndugu yangu wewe mkubwa, usinichokeshe naye bwana.
Sikuchonganishi naye. Sikuchonganishi naye. Na wataja wakurugenzi
Bosi wangu yule mheshimiwa diwani yule wa kata Kariakoo, kata kubwa kabisa.
Of course, of course.
Ndio kata namba 1 kwa kuingiza mapato Tanzania. Yaani ukizungumzia kata namba 1 ambayo inaingiza mapato mengi Tanzania.
Nimegusa Nimegusa meza
yule ni tajiri. meza hiyo pale Kariakoo pale. Yaani akikohoa pale mambo yote yanakuwa yamekaa vizuri.
Sawa, basi tuseme wewe unapita kwenye njia ambazo Haji Sunday Manara tumemwona akipita, Diamond Platnumz tumeona akipita, Alikiba na watu wengine ambao wanamiliki vyombo vikubwa vya habari nchini. Sasa kwa nafasi yako wewe, una lipi hapo la kudokeza ama la kuongeza kwenye hiyo hafla ambayo imeandaliwa na The Gunners TZ hivi kufanyika hivi karibuni, wewe una lipi hasa?
Mimi binafsi kwanza niwapongeze vijana wangu kwa sababu wameteseka muda mrefu sana. Kuna wakati hapa Arsenal ikipoteza hata kazi hazifanyiki kwa upendo, yani unakuta mtu amechoka, mna mawazo mengi.
kabisa
Kwa hiyo nafikiri ni hatua na mimi nitakachokifanya tu katika sherehe yetu, najua mmejipanga vizuri, mna kila kitu, ni timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi na mmejiandaa kweli. Mimi nitawachangia tu shilingi 100,000 za Kitanzania.
Sawa, tupate makofi basi tafadhali, tupate nafasi. Mkurugenzi ameweka jambo, jambo limekuwa jambo. Sasa kwa heshima mkurugenzi bwana, tulimkaribisha na watatii Na vile vile kauli yake imenyooka bwana, hana longolongo. Basi tunamuacha hivi mkurugenzi. Watati fainale, watatupenda fainale, refari fainale, puliza kipenga watati watatupenda refari puliza kipenga.
fainale, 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 fainale,
Namna hiyo bwana, hatuna jambo dogo.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Hatuna jambo dogo.
Hatuna jambo dogo.
Sasa kwa kuwa tumezungumza sana, Sisi tuendelee kuwakaribisha, tuendelee kuwasisitiza watu kwamba mje mle Yani hatuna longolongo Jambo tunalo
ndio. mbuzi. kabisa. na tunatamba nalo. Yes.
Tunachohitaji sisi ni watu Shughuli ni watu ni sisi.
kabisa. na watu wenyewe Sisi.
Na sasa kama bwana inabidi uzi wako Tia jumba lako jumba lako, uzi wako wa Arsenal, mafuta mafuta.
kabisa.
Hapa tunaongea na waandishi wa habari.
Yes.
Mashabiki wa Arsenal watu mashuhuri, watu maarufu, watu mbalimbali, kwa sababu hapo tukishasherekea, tukishatazama mechi pamoja tarehe 30 hapo viwanja vya Posta pale, si ndio?
kabisa, yes, ndio, yes, Ndio.
Basi ile 31 wakati paredi linaendelea kule, sisi anaanguka mbuzi.
Mbuzi.
Njoo kwenye group la The Gunners TZ.
Yes.
Link ya kujiunga kwenye group inapatikana kwenye bio hapo.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Link inapatikana uzuri kabisa Kwa wale wenye mawasiliano na sisi pamoja ya mara moja, unatucheki Unapata kuingia kwenye group moja kwa moja.
kabisa. Unatucheki, yes. kabisa
Na humu ndani ya group unaweza kujua shughuli inafanyikia wapi.
Yeah.
Hatumwagi hapa, hatuweki wazi hapa kwa sababu Watakuja mamluki.
Watakuja mamluki. Yeah.
Sasa sisi tunataka bwana, unatucheki ukituonyesha tu picha yako huko na uzi wa Arsenal, sisi tunakupatia tu pale invitation bwana, karibu, itakuwa maeneo fulani kuanzia muda fulani Sisi tunaruka hewani Na jambo letu litakuwa live litakuwa
kabisa. Sahihi. kabisa, live. Yeah.
Hatujifichi sisi.
Yeah, hatujifichi.
jambo letu Litakuwa live watu wale mbuzi live, Sawa sawa Kwa tutakuwa tunaenda bwana, njoo ule mbuzi live.
kabisa, live. kabisa. Live, yeah.
Si jambo letu sisi, hatuna jambo dogo.
Yeah.
Kwa kuwa hatuna jambo dogo, basi tunakwambia njoo
ule mbuzi live.
Arsenal hatuna jambo dogo.
Hatuna jambo dogo.
The Gunners TV, Katalambula Yusufu, tunamaliza vipi?
Nadhani kwa kumaliza, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai ambayo ametupa na afya njema. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusimamia kwenye hili. Ni kilio cha watu wengi. Zilitembea klipu za mashabiki wa Arsenal Kenya wakienda kanisani kutoa misaada. Zilitembea klipu za mashabiki wa Arsenal Saudi Arabia wakiwa msikitini kuomba dua, lakini pia zilitembea klipu mbalimbali huko mitandaoni watu wakimwomba Mwenyezi Mungu atuone na sisi tupate furaha. Kwa hiyo shukrani tunazirudisha kwake kwa sababu yeye ndiye ambaye ametupa neema hii ya kuweza kufurahi na kuona ubingwa. Kwa hiyo tunamshukuru yeye Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaambie mashabiki wa klabu ya Arsenal, the Gunners, hatuna muda wa kuanza kujielezea sana, hatuna muda wa kuanza kusema sijui nini nini nini. Huu ubingwa hatujabahatisha kwa sababu tumechukua ubingwa na tumemfukuza kocha. Klopp alichukua ubingwa mbele yake, lakini mwamba akabaki.
Sahihi, sahihi.
Na wakati Chelsea mara mwisho anachukua ubingwa tunakumbuka ndo Pep Guardiola alikuwa anaingia. Lakini safari alivyochukua Mikel Arteta na mwamba alivyopima akaona
maji ya shingo.
Maji ya shingo. Kwa hiyo tumemkimbiza kocha ambaye mnamuogopa. Kwa hiyo tumechukua ubingwa mbele yake, tumechukua ubingwa tumemfukuzisha, na hii sio mara moja, tutachukua zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama shabiki wa Arsenal unao nafasi, unao fursa ya kujoin nasi, lakini pia kuvaa jezi ya Arsenal na kutamba na kufurahi, lakini kubwa zaidi kuwa makini unapovuka barabara, kwa sababu watu wengi pia wenye vyombo hivi vya moto sio wote ni mashabiki wa Arsenal na hawapendi hiki ambacho tunakifanya.
Na nimeona kauli za watu wanasema kwamba huu ulimbukeni, huu sio ulimbukeni, bali Arsenal tunajipenda na tunajua namna gani ya kushangilia ubingwa.
Sahihi kabisa. Bwana, kwa heshima na taadhima bwana.
Yes.
Hapa tupo hewani na Charles Abel.
Ndio.
Gwiji kabisa.
Kabisa.
Bwana Charles Abel. Halo, bwana unazungumza na Nixon hapa. Niko sambamba na Yusufu Katalambula. Tunafanya kipindi maalum kwa ajili ya mashabiki wa Arsenal. Na kwa kutambua miongoni mwa mashabiki magwiji wakubwa wa Arsenal kutokea Tanzania, basi imekuwa ni heshima sisi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe Charles Abel. Naomba kabla ya lolote tupate salamu kutoka kwako. Umepokeaje ubingwa huu wa Arsenal ambao wameupata msimu huu wa 2025 2026?
Asante, nimepokea kwa furaha kubwa kwa sababu miaka mingi sana tumepita hatujachukua ubingwa. So kwangu mimi ni jambo la furaha na nadhani ni jambo la furaha kwa shabiki yote wa Arsenal duniani kwa sababu tumestahili kuwa mabingwa.
Kabisa kabisa. Na tunafahamu huko kwenye magrupu tofauti tofauti ya Arsenal na kumekuwa kuna taratibu za hapa na pale kuhakikisha kwamba mashabiki wa Arsenal tunapata kufurahia ubingwa pamoja tukiwa hapa Bongo. Pengine unaweza ukadokeza kidogo kuhusiana na hilo, taratibu zimekaaje?
Tukio kubwa kabisa ambalo hadi sasa liko confirmed ni Jumapili tarehe 30, siku ya fainali ya UEFA Champions League, ambapo katika viwanja vya Posta Kijitonyama kutakuwa na sherehe ya kupongezana washabiki wa Arsenal, na kiingilio ni jezi tu ya Arsenal. Ng'ombe ya kufa mtu atachomwa, bia zitanyweka, soda zitanyweka na kadhalika, na buni bure yani.
Kabisa.
Yani shabiki wa Arsenal anakuja na jezi yake na miguu yake. Lakini maeneo mengi ya Arsenal Tanzania na maeneo mengi Tanzania nimepata taarifa kwamba wanaandaa sherehe kama hizo.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Basi sisi kwetu imekuwa ni heshima kupata muda wako japo kwa uchache, imekuwa ghafla, lakini umetupokea uzuri. Lakini swali tu la kumalizia hapa, ni mechi gani hautoisahau ya Arsenal msimu huu ambao imetoa ubingwa? Ni mechi ipi hutoisahau?
Mechi dhidi ya West Ham.
After review.
Nilikuwa nikaribia nife kiukweli. Yaani sikutegemea, yani mapigo yangu ya moyo kama alisimama ya West Ham kufunga lile goli. Yes, lakini bahati nzuri ikaja kukataliwa. Nadhani siku ile ndio niliamini kwamba Arsenal upepo uko upande wetu.
Okay, hiyo ni kwa upande wa huzuni labda au na mashaka. Na kwa upande wa mechi ambayo ilikufurahisha zaidi ni ipi hasa kwa msimu huu wa ubingwa?
Mimi mechi inayofurahisha ni mechi ambayo tunafungaga Manchester United.
Mechi yoyote ambayo Arsenal anamfunga Man U.
Hiyo ya kwanza ya msimu, ya mwisho ya msimu, ya katikati, hiyo ndio mechi inayofurahisha zaidi. Na ushindi dhidi ya Man U ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yao.
Sawa sawa. Na nafahamu, tumalize na hili, nafahamu Arsenal tunakuwa na watesi wengi. Wewe huu ubingwa una udedicate kwa watesi wako wapi hasa?
Wote wanachukia Arsenal ubingwa uwaume, endelee kuwauma. Na sasa tuko katika sherehe kwanza. Sasa sherehe sasa tutaandaa mkakati wa kuwakera zaidi. Yaani sasa watu washafurahia. Baadaye tutaandaa mkakati wa kuwakera.
Sawa sawa. Bwana, shukran sana Charles Abel.
Nashukuru sana mkuu.
Shukran sana. Bwana, tumeweza kuzungumza na gwiji. Charles Abel bwana, mmoja kati ya watu makini na mashabiki wakubwa wa Arsenal kutoka Tanzania.
kabisa Yes.
Tutapata nafasi ya kuzungumza pia na wadau mashabiki wakubwa wa Arsenal Mmoja baada ya mwingine tuweze kuwasikia hapa Wao wamepokeaje ubingwa.
kabisa. Sahihi.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini kwa session hii ya kwanza tupende kuwashukuru wote ambao mmeungana nasi kufuatilia kipindi hiki tangu kimeanza mpaka sasa tunaweka mkato.
Yes.
Hatuweki nukta, tunaweka mkato.
Yes.
Kwa maana session nyingine itafuata.
Yep.
Si ndio eh?
Ndio.
Na kuna mengi makubwa ya kuweza kuyazungumza. Sawa sawa.
Yes.
Basi ulikuwa nami Diego Mashuhuri, nahodha meli za ukombozi, alikadhalika naye Yusufu Katalambula. Kauli yetu sisi ni njoo Ule mbuzi live. Tumemaliza. Tumemaliza huko.